Mambo vipi guys, I hope mko poa, karibuni tena au ni leo ni siku nyingine tena. Napenda kusema hivyo kwamba tunakutana katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo ina deal na masuala mazima ya fashion designer. Kwa hiyo kama we ni designer ama we ni fashion, nina imani ukiangalia video hii basi mpendwa wangu utaweza kujifunza kitu na pia utaweza kujifunza aina gani ambayo unaweza kudesign kwa wale ambao wanapenda kudesign nguo, aina gani ambayo unaweza kudesign nguo yako na ukaiweka dukani kwako na mteja wako akapenda sana. Hivyo mpendwa wetu, angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea TZ Fashion siku ya leo wameweza kukuwekea kitu cha aina gani. Kabla hatujaendelea mbele, ningependa kwanza kusema kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii au kuangalia channel hii, basi mpendwa wetu haujapitwa kwa sababu ndo kwanza mambo yanaanza. Unachotakiwa tu kukifanya ni kubonyeza hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, kwa sababu kila siku tuna upload video za mishono mizuri inayotoka, vitambaa vikali, vitenge vinavyotoka, vyote utaweza kujionea hapa katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Vile vile pia kuna mishono ya watoto tutakuwa tunakuwekea hapa. Hivyo TZ Fashion sio channel ya kuipita, bali ni channel ambayo unatakiwa kusubscribe. Baada ya kusubscribe, mpendwa wetu, unachotakiwa kukifanya ni kubonyeza alama ya like kwa aina yoyote ya mshono ambao umeupenda. Hapo unaupita, unaweza kubonyeza alama ya like ama unaweza kubonyeza alama ya comment kuashiria namna moja au nyingine kwamba umependa aina ya mshono fulani, kwa sababu msipo like, msipo comment, mimi nitapata changamoto kwa sababu sitaweza kujua aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuiandaa mishono hiyo kwa wingi na niweze kuwaletea. Lakini mtakapokuwa mna like, mtakapokuwa mna comment kwamba nahitaji mishono ya vitenge ama nahitaji mishono ya vitambaa, nahitaji mishono ya stara, nahitaji mishono ya kapo ama ya watoto, nitajua moja kwa moja kwamba wateja wangu au wapendwa wangu wanataka mishono ya aina gani. Basi mishono hiyo nitaweza kuiandaa kwa wingi ili niweze kuwaletea hapa ili mpendwa wetu au wapendwa wangu muweze kuenjoy na kufurahi. Siku ya leo jamani, kabla sijaendelea mbele, ningependa kusema kwamba wale watu wangu wa ofisini mpo, nina imani kama watu wangu wa ofisini mpo, basi video hii ipo kwa ajili yenu, na leo nimeweza kuandaa aina fulani hivi ya mishono ya ofisini kwa wale ambao wanataka kujionea aina gani ya mshono wa ofisini ambao unaweza ukavaa na ukapendeza. Basi leo nimeweza kukuandalia aina hiyo ya mishono ya ofisini ambao unaweza kuvaa wakati wa ofisini na ukapendeza sana, kwa sababu ofisini pia kunakuwa na aina ya mavazi yake. Mavazi hayo ambayo tunayaona hapo ni moja ya mavazi ya ofisini ambayo unaweza kuvaa wakati wa ofisini na ukapendeza sana. Zingatia kiatu unachovaa wakati wa kuvaa nguo yako ya ofisini, kama aina kama hiyo unaweza kuvaa wakati wa ofisini na ukapendeza sana, kwa sababu ofisini ni aina fulani hivi ya mavazi ambayo ni simple. Mavazi kama hayo ni mavazi ambayo unapendeza sana ukivaa wakati wa ofisini. Hiyo ni aina ya nguo ya ofisini ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza sana kama hao ambao tunawaona hapo wanapita. Basi na wewe pia unaweza kuvaa aina ya vazi kama hilo na ukapendeza sana wakati wa kutoka outing na mwenza wako, kwa sababu lenyewe liko katika mshono wa kibeach. Kwa hiyo unaweza kuvaa aina ya mshono kama huo na ukapendeza sana. Zingatia kiatu unachovaa na nguo unayovaa kabla hatujaendelea mbele. Vile vile pia mpendwa wetu, usisahau kuweka comment, like au kashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, na wao pia wakaweza kujionea, kujifunza pia aina gani ya mishono ambao wanaweza kuvaa na wakapendeza, ama aina gani ya mishono au vitenge gani ni vimeweza kutoka kama hivyo ambavyo tunaviona ni vitenge ambavyo vimeweza kutrendi au kutoka, ni vitenge vizuri na vinapendeza sana, na mmoja anaweza kuvaa aina ya kitenge kama hiko na ukapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo ambalo tunaloliona hapo linapita. Ni mavazi simple, mavazi mazuri ya kitenge, ni mavazi ambayo unaweza kuvaa muda wakati wowote ule na ukapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo, kwa sababu Vazi hilo linavaliwa muda wowote ule, zingatia tu kiatu na pochi unaobeba. Kila siku unazungumza hivyo, zingatia kiatu na pochi unayobeba na nguo ambayo umeivaa, na hivyo ndivyo aina ya mishono ya ofisini unaweza kuvaa na ukapendeza sana katika vazi kama hilo, kwa sababu ni simple na unaweza vaa wakati ofisini au kutoka na mwenza wako na mkapendeza. Kama kuna aina yoyote ya mshono umeupenda kati ya hapo, usisahau kuweka comment yako, usisahau kuweka like yako, ili moja kwa moja tujue aina gani ya mishono ambayo mnaipenda, ili tuweze kuandaa mishono hiyo kwa wingi na tuweze kuwaletea hapa katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza, basi pia wasisahau kusubscribe channel yetu ili wasipitwe na video nzuri ambazo tutakuwa tunaziweka au mishono mizuri tutakuwa tunaiweka, kwa sababu kila siku tuna upload video mishono bomba, mishono mizuri inayotrendi, yote tunaiweka hapa. Mishono ambayo inatoka vitambaa, mishono ya watoto utaweza kujionea hapa katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Ilikuwa mjanja, ilikuwa namba moja, basi usisahau mpendwa wetu kuweza kuweka comment yako au like yako kwa mshono wote ambao umeupenda hapo. Kama mshono wa ngazi ngazi umeupenda aina hiyo, unaweza ukaweka comment yako, basi moja kwa moja tutajua kabisa umependa aina ya mshono gani, ili tuweze kuandaa mishono hiyo kwa wingi na tuweze kuwaletea hapa mishono ya plaining. Imerudi tena na iko uwanjani, ipo katikati ya safari. Hivyo ndivyo mishono ambayo imeweza kutoka. Na kuna pia mishono ya aina kama hiyo ya ofisini hapo, kama nilivyosema mara ya kwanza, leo ni siku ambayo nimeweza kuandalieni aina ya mishono ya ofisini ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Hiyo ni moja ya nguo ambayo ni nguo za ofisini ambazo unaweza kuvaa na ukapendeza sana, kwa sababu hiyo ni nguo ambayo inapendeza, unaweza kuvaa muda na wakati husika. Na vile vile pia kuna aina ya nguo za leso kama hizo ambazo tunazoziona hapo, ni nguo simple zinapendeza. Unaweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo. Unachotakiwa tu kukifanya mpendwa wetu, ili kuendelea kupata update za mishono yetu, unachotakiwa tu kukifanya ni kusubscribe channel yetu ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Na pia vile vile usisahau kulike, share na kucomment video hii kwa mshono wote ambao umevutiwa nao, hata kama ni mmoja miwili umevutiwa nao, usisahau kuweka comment yako hapo chini ili tujue, twende moja kwa moja. Ningependa kusema asanteni sana kwa kunisikiliza na wapenda sana. Nyie ni moja ambayo mnanitia mimi nguvu ya kuweza kuwaletea mishono iliyo bora, mishono ya Kiafrika. Hivyo basi sina la ziada, ningependa kusema bye bye na wapenda sana. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion. Asanteni sana.